Wanawake kaunti ya Kisii Dorice Donya Aburi amewaonya wakazi dhidi ya kuhusika katika maandamano yasiyo na amani, akisema kuwa wako kwenye hatari ya kuuawa au kujeruhiwa. Dorice aliongeza kuwa wengi wa vijana wanaouawa au kujeruhiwa katika maandamano ni wale walioajiriwa na viongozi ambao hawahudhurii maandamano yenyewe. Aidha, amepuuzilia mbali ahadi za polisi za kufanya uchunguzi kuhusiana na watu watatu waliopigwa risasi na kuuawa wakati wa maandamano ya Sabasaba katika kaunti ya Kisii.
Tulishindwa kupitisha kupinga hii finance bill kwa bunge na kwa wamama na watoto wetu. Nani aliona mjumbe anakufa kule parliament? Mjumbe mgani alikufa? Ni nini tunasikia? Wengine walipewa pesa, sivyo? Sasa wewe unaenda kuandamana, unapigwa risasi, unakufa, hata hiyo pesa upati. Askari wanasema 3 people dead in Kisii, we are going to carry out investigation. Lini mliipata majibu ya hizo investigation? Mama atakuwa amezika mtoto wake na kila kitu. Siku mimi Donya nitasupport demonstration wakati nitajua ziko peaceful. In fact, I can join watu huko wa Ukambani kufanya demonstration because they have proved they can do peaceful demonstration. Hapa Kisii tunafanya demonstration, watoto wanakuwa tear gassed, wale wanasoma Kisii town, wamama wanavunjika miguu. Kwanza ndo wanafaa kung'ang'ana kupitisha hizi vitu zikuwe rahisi, lakini wakati wa kupitisha wengine hawako kwa parliament. Tulijaribu kupinga hii finance bill. La muhimu ni hivi, hakuna mjumbe atakufa kwa sababu amedemonstrate. Nyinyi watu wa chini mtakufa, wazazi watalia kwa sababu nyinyi ndio target. Sijaona mtoto wa mjumbe akifanya hiyo demonstration na amekufa.
Bei ya mafuta by 80% itaumiza watu wetu sana. Mimi naumiza watu wetu, tutaandamana ndio rais asikie, lakini naimiza watu wetu wafanye maandamano ya kufuata sheria na ya amani, bila kuharibu mali ya watu, bila kufunga barabara, lakini tuandamane. Na hiyo maandamano hata mimi nitakuwa mbele kuandamana peacefully so that we make the head of state hear us, because watu wetu hapa kama hii Magenche, mtu analala hata bila chakula, mtu hawezi kupata mafuta ama mafuta ya taa, hata ya kupika is very expensive. So rais, tunataka pesa, lakini wacha tuende polepole. Na rais pia nataka muulize maswali. Alileta mafuta kutoka Saudi Arabia. Hii mafuta ilienda wapi? Acha yake ilikuwa kuja alafu bei irudi chini. Hatujasikia hii mafuta imesaidia aje ndio bei irudi chini. Rais wetu pia aliagiza chakula kutoka ng'ambo, vyakula kama mahindi, maharagwe na mchele na vitu zingine. What happened? Still the price of maize is going up. Unga kwa duka ukienda ni juu sana.
Na mtazamaji.